Tunazidi kusonga mbele katika simulizi hii ya Salome na leo tupo katika sehemu ya 24. Basi kabla tujaendelea na sehemu hii ya 24, ningependa kidogo tuweze kujikumbusha ni wapi ambapo tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 23. Nakumbuka katika sehemu ya 23, mwanafamilia na msikilizaji wa Simulizi Arena, tulikuwa tumemwona pale ambapo mke wa afisa David alikuwa ameelekea pale hospitali kwa ajili ya kuweza kupatiwa huduma. Ila sasa alipokuwa amefika pale hospitalini akiwa ameongoza na yeye pamoja na Penina, wanakutana na Michael. Michael alikuwa anaonyesha kabisa kwamba alikuwa amemkumbuka mama huyo ambaye ni mke wa afisa David, na alikuwa amekumbuka kwamba mama huyo kama alishawahi kumuona sehemu akiwa amemtelekeza mtoto wake. Sasa Michael kiukweli alikuwa na wasiwasi mkubwa sana, na hata yule binti Penina ambaye alikuwa ameongozana na mama yake kama inavyosemekana, ambaye ni mke wa afisa David, naye baada ya kuweza kumuona kijana Michael kiukweli alijikuta akiwa na wasiwasi mwingi sana. Alikuwa ameogopa kweli kweli baada ya kuweza kumuona Michael, na alihisi kabisa kwamba huenda Michael atamkumbuka. Ni kitu gani ambacho kilichokuwa kimetokea kati ya Michael pamoja na Penina? Ni wapi ambapo Michael aliwahi kumuona Penina? Ngoma ndiyo kwanza inaendelea katika simulizi hii, na ningependa tuweze kuungana katika kipande hiki cha 24 ili tuweze kujua nini ambacho kiliendelea. Naitwa Victor Dismas Manda ambaye nakuletea simulizi hii kwa njia ya sauti. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79 na mwandishi anaitwa Elias Mzwanda. Nambari yake ya simu ni 0654 73 17 42. Basi kama wewe ni mara yako ya kwanza kuingia hapa katika chaneli yetu hii ya Simulizi Arena, usiache kubonyeza neno subscribe kwa ajili ya kuwa wa kwanza kabisa kupata simulizi hii na simulizi nyingi nyingi ambazo zinakuja hapa katika chaneli yetu. Hii ni Simulizi za Salome katika sehemu ya 24. Karibu sana. Basi Penina akiwa hapo hospitalini, hofu na mashaka vilianza kutanda katika ufahamu wake wa akili yake. Uoga mwingi kiasi kwamba alishindwa kabisa kujizuia. Penina, mbona ghafla umebadilika? Umekosa raha kabisa na inaonekana mwenye wasiwasi mwingi, aliuliza mke wa afisa David. Na kweli alimuuliza huku wakati huo wakiwa ndani ya chumba cha daktari. Hapana mama, kuna wakati niliwahi kupatwa na malaria. Nakumbuka nilichomwa sana na sindano kipindi hicho ambacho nilichokuwa nimelazwa. Hivyo kila nikikumbuka huwa najikuta muoga sana kwa sababu ya kumbukizi za nyuma, alidanganya binti Penina hapo hapo. Daktari naye akaingilia. Sikiliza mama, mabinti wengi sana ni kawaida yao sana na ni waoga sana wanapoona sindano, lakini hao hao ni majasiri sana kuchoma sindano za kuweza kuzuia mimba. Vile vile inapokuja swala la kutoa mimba huwa ni wepesi sana, lakini cha kushangaza huwa ni waoga tu kwenye sindano za kawaida, lakini kwenye mambo hayo hawaogopi kabisa, alizungumza daktari huyo, alilopelekea wote wajikute wakitabasamu. Kisha mke wa afisa David akaambiwa kwamba aweze kutoa maelekezo sasa. Vipi, utakuwa tayari kutoa maelekezo akiwepo binti yako? Maana maelekezo kati ya mgonjwa na daktari ni siri, alizungumza daktari. Hapana daktari, wala usijali katika hilo. Hakuna siri kubwa sana juu ya tatizo langu hili. Huyu ni binti yangu kipenzi, hivyo hakuna shida yoyote ile, alizungumza mke wa afisa David. Sawa, zungumza sasa, nipo na kusikiliza. Ni kitu gani ambacho kinachokusumbua? Aliuliza daktari. Daktari, kiukweli hizi siku mbili nashindwa kabisa kujielewa kabisa. Maana yake napatwa na mshtuko mara kwa mara, na inapotokea hali kama hiyo hujihisi vibaya sana, nakosa amani kabisa, tumbo Tumbo langu la uzazi linakuwa linacheza muda huo huo, na huwa nahisi maumivu makali sana katika tumbo langu la uzazi. Mapigo yangu ya moyo pia unaenda kwa kasi sana kiasi ambacho najikuta sina raha. Sina raha. Hilo ndio tatizo langu kubwa ambalo linanisumbua mimi kwa sasa, alizungumza mke wa afisa David. Pole sana mama, pole sana kwa hilo tatizo, lakini hadi hapo kabla ya yote nahitaji kukupima kwanza kiwango chako cha damu mwilini, lakini pia natakiwa kupima kiwango chako cha presha, maana mara nyingi wa mama wengi mkifika umri kama huo presha ni tatizo kubwa sana kwenu, alizungumza daktari, na alimchukua mama huyo kisha akamuingiza kwenye chumba ambacho alikitumia kwa ajili ya kuweza kumfanyia vipimo. Basi baada ya hapo sasa aliamua kuketi naye chini kwa lengo la kuweza kumpatia majibu yake, lakini daktari huyo alimtaka Penina aweze kutoka nje ya chumba hicho ili kusudi abakie yeye pamoja na mgonjwa wake. Hakuna namna, binti yako inabidi aweze kutoka nje kwa sababu kuna vitu vingine hatuwezi kuzungumza na yeye akiwepo hapa, alizungumza daktari huyo. Na baada ya daktari huyo kuzungumza, Penina aliweza kunyanyuka pale na kutoka nje ya chumba hicho. Mama huyo alimwambia Penina aweze kumsubiri katika gari. Sasa kabla Penina hajatoka nje, alijaribu kuchungulia kwanza nje ili kutizama mazingira ya pale. Cha kushangaza bado aliweza kumuona Michael, tena alikuwa amekaa kitako kabisa. Alikuwa akimtazama tu huku akiwaza sasa namna ya kuweza kutoka nje ili ali Michael yupo pale nje. Sasa Michael anainuka pale kwa lengo la kurudi pale ndani ili aweze kuwatizama vizuri wahusika wake. Mungu wangu, anakuja tena huku ndani. Nifanyeje sasa na hapa nipo hospitalini? Nijifiche wapi huyu kaka asiweze kuniona? Maana akiniona huyu nahisi leo naumbuka hapa mbele za watu, alizungumza Penina, na alikuwa akitetemeka kwa hofu kubwa sana. Sasa kwa sababu ya woga na hofu aliyokuwa nayo binti Penina, bahati mbaya anateleza na kuanguka chini. Nesa anamsogelea Penina na kuanza kumsaidia, na wakati huo Michael na yeye ndio alikuwa akiingia pale ndani ya hospitali. Kwa mara nyingine tena, I say, kiukweli hali ilikuwa inatisha sana pale. Michael alikuwa na lengo kabisa la kutaka kumjua huyo Penina kwa sababu kama alikuwa akimfahamu hivi. Sasa muda huo wakati Michael akiwa na harakati za kutaka kumjua binti Penina pamoja na yule mke wa afisa David, muda huo huo ambapo alipokuwa amelazwa sekretari ambaye ni dada yake na Emanueli, ambaye alikuwa amebakwa na kupigwa kisha kutupwa barabarani. Habari zilimfikia mama yake kwamba Emanueli alikuwa amekamatwa na kuwekwa mahabusu kwa kesi ya kumshambulia dada yake. Hakika hali hiyo ilimshtua sana mama yake huyo, kiasi kwamba alijikuta anamuacha sekretari ambaye angalau kidogo hali yake ilikuwa sawa kwa muda huo. Alikuwa tayari ameshafumbua macho. Sasa mama huyo ikabidi aweze kuondoka ili aweze kwenda kumfuatilia Emanueli ambaye kiukweli alikuwa kijana wake ambaye alikuwa anampenda sana. Aliamua kumwacha mwanae pale hospitalini chini ya uangalizi wa madaktari pamoja na wauguzi wa hospitali hiyo. Basi baada ya mama yake na Emanueli kuweza kuondoka pale, aliondoka moja kwa moja na kuelekea kituoni ambapo alikwenda kumuona mwanae ambaye ni Emanueli. Naomba kuonana na mwanangu tafadhali, alizungumza mama yake na Emanueli baada ya kufika hapo kituoni. Lakini cha kushangaza ni kwamba mama huyo hakupata nafasi kabisa ya kumuona mwanae. Alinyimwa kwa madai kwamba Emanueli ni muuaji, astahili kukutana na mtu yoyote yule, wala astahili kuwekewa dhamana. Mama, yule sio mwanao, yule ni muuaji ambaye astahili kabisa kuchangamana na binadamu yoyote yule wa kawaida. Ni toxic yule, sio kiumbe wa kawaida. Mtu kahusika kumbaka dada yake na kumshambulia kiasi kwamba alitaka kabisa kumpoteza uhai wake. Unafikiri huyo atakuwa ni binadamu wa kawaida? Nenda nyumbani mama yangu, nenda kapumzike, ila kesho nenda mahakamani, utaweza kumuona huko, ila kwa sasa hauwezi kumuona hapa. Ilikuwa ni kauli ambayo alizungumza askari aliyekuwepo hapo kituoni. Hakika zilimvunja sana mama huyo. Kauli hiyo yani ilimvunja moyo kabisa mama huyo ambaye ni mama yake na Emanueli. Alikaa chini huku akianza kulia. Hapana, mwanangu hawezi kufanya hivyo hata kidogo. Sio kwa ndugu yake tu, hawezi kufanya hivyo kwa mtu yoyote yule.
Sijamlea hivyo Emmanuel tangu amezaliwa. Alijikuta akilia mama huyo na alikuwa akizungumza. Alikuwa kama mtoto mdogo hivi. Lakini polisi katika kituo hicho hawakuweza kabisa kumsikiliza wala kumuonea huruma mama huyo. Walimtoa na kumfukuza bila huruma yoyote ile. Kiukweli alikuwa akitia huruma sana mama huyo. Basi baada ya mama huyo kuona mambo yamekuwa magumu hivyo, aliamini kabisa kama hatohangaika atajikuta anamwangamiza kijana wake ambaye ndio alikuwa tegemeo kubwa sana kwake. Maana mama huyo mume wake alikuwa tayari ameshatangulia mbele za haki. Hivyo alikuwa amebaki yeye pamoja na watoto wake wawili tu, na ndio walikuwa msaada mkubwa sana katika maisha yake. Mama huyo sasa alichokuwa amekiamua ni kupanda daladala kwa ajili ya kuelekea nyumbani kwa mkuu wa wilaya. Lengo lilikuwa ni kwenda kuzungumza naye ili kusudi aweze kumsaidia kijana wake. Aliamua sasa kuachilia kila kitu. Aliamua sasa kufuta hata ile kesi ambayo ilikuwa inamuhusu Mr. Jackson. Kesi ya Mr. Jackson ilikuwa ni kumbaka mtoto wake. Sasa wakati huo mama huyo akiwa njiani kuelekea nyumbani kwa mkuu wa wilaya, kama kawaida Mr. Jackson aliendelea na shughuli zake za kibiashara. Siku hiyo alikuwa anahitaji kukutana na wafanyakazi wake wote kwa lengo la kuweza kuzungumza nao juu ya ile kashfa kubwa ambayo ilikuwa imemkabili. Lakini sasa wakati Mr. Jackson akiwa anazungumza na wale wafanyakazi wake, Stewart yeye aliondoka pale bila ya kuweza kumuaga mtu yoyote yule. Hakuna ambaye aliyekuwa anajua ni wapi ambapo alipokuwa ameelekea Stewart. Sasa kijana Stewart anaelekea mpaka pale hospitalini alipokuwa amelazwa sekretari. Basi baada ya kuweza kufika pale hospitalini, anakutana daktari. Stewart anaweka shilingi milioni 20 katika meza ya daktari yule. Zote hizi ni za nini, mheshimiwa? Aliuliza daktari huku akitizama vibunda vya fedha ndani ya begi. Nisikilize. Zote hizo ni kwa ajili yako. Nahitaji unipeleke katika chumba cha yule malaya ambaye ametumika kuchafua familia yangu. Nataka kwenda kumaliza maisha yake. Kazi yako wewe ni kuhakikisha kwamba unatengeneza ripoti ambayo haitoleta shida yoyote ile, alizungumza Stewart. Sasa kwa nini unataka kufanya hivyo? Huku tayari kaka yako nimeona ameshatoka katika kesi ambayo ilikuwa inamkabili. Kwa nini sasa unataka kumaliza maisha ya yule mgonjwa? Alizungumza daktari na alikuwa na wasiwasi sana. Wewe, maswali mengi ya nini? Wewe chukua fedha, nipeleke nikafanya kazi yangu, kisha wewe maliza kazi yako, alizungumza Stewart. Sasa unahisi daktari atafanyaje? Akiangalia kwanza vibunda vya kutosha ambavyo vilivyokuwa mbele yake. Hapo hapo ukiangalia kwamba Stewart alikuwa ni mtoto wa mkuu wa wilaya, na kama tunavyojua kwamba huyo daktari alikuwa chini ya yule mama yake na Stewart ambaye ni Martha, na kila kitu ilitakiwa asikilize kutokea katika familia hiyo. Basi daktari huyo aliamua kumchukua Stewart na kuelekea kule katika chumba ambacho alichokuwa amelazwa yule sekretari ambaye ni dada yake na Emmanuel. Stewart sasa anachomwa sumu maalum ambayo aliyokuwa nayo mwenyewe, kitu ikavutwa kupitia sindano. Wakati huo sekretari tayari alikuwa ametizama tu na alikuwa anafahamu kabisa kwamba kitu alichokuwa anataka kukifanya Michael kilikuwa ni hatari sana katika maisha yake. Maskini alikuwa hawezi kuzungumza, bado alikuwa ni hawezi kufanya jambo lolote lile. Drip ya damu ambayo alikuwa amewekewa, Stewart aliamua kuchukua drip ile na kuchanganya sumu ili aweze kumaliza maisha ya sekretari huyo. I say, alijitahidi sana kufungua kinywa chake angalau aweze kuzungumza, lakini alishindwa. Hakuweza kuzungumza kitu chochote kile. Machozi yalikuwa yakimtoka katika mboni ya macho yake. Kisha kafumba macho yake kwa sababu aliamini kabisa hawezi kupona tena. Kifo kilikuwa katika mlango wake. Hakika alikuwa anatia huruma sana binti huyo. Mama, nakufa ukiwa haupo. Watu hawa wameamua kuniangamiza.
Wameamua kuniangamiza mama yangu. Kwaheri mama. Alijikuta akizungumza kimoyomoyo, huku damu yenye mchanganyiko wa sumu ikizidi kusambaa ndani ya mishipa yake katika mwili wake. Yaani alikuwa anakufa huku anajiona. Tukirudi kule kwenye upande wa binti Salome, bado hali iliendelea kuwa mbaya sana katika bahari ile, kwa sababu upepo ulikuwa bado unavuma na hali ya hatari ilizidi kutanda pale. Wakiwa wamebaki watano na kila mmoja alikuwa ameshikilia kifaa chake ambacho kilikuwa kinamwezesha asiweze kuzama, na bado alikuwa ameshikilia ile boti ambayo ilikuwa imebinuka, yani juu chini, chini juu. Hatimaye sasa mikono ilianza kufa ganzi na mmoja anajikuta kabisa akishindwa kabisa kuendelea kushikilia. Wimbi kubwa linatokea pale na kuwafunika. Hakika mmoja anajikuta akipotea katika bahari ile, na alipokuja kuinuka alikuwa ameshapoteza maisha. Ilikuwa ni jambo ambalo kiukweli liliwachanganya sana, hasa yule mkuu ambaye ndio alikuwa kiongozi kwa muda huo. Nisikilize vizuri binti, ukihisi kuchoka mikono yako jaribu kugonga kichwa chako katika chombo kwa nguvu sana ili kusudi upate maumivu uweze kushuka. La sivyo damu yako itaganda na utashindwa kabisa kuweza kushikilia hapo. Usiogope, nipo karibu yako, nipo tayari kukusaidia. Alizungumza hivyo akimweleza binti Salome baada ya kuona wenzake wakiwa wamezama na kutoweka mapema kabisa. Alihisi kinachofuata kwamba Salome vile vile anaweza kutoweka muda wowote ule. Sasa kwa mbali aliweza kumwona mwenzao ambaye alikuwa ametoweka na alikuwa akielea, huku boya lake likiwa tayari limeshapotea. Alikuwa ameshapoteza maisha baada ya kunywa maji mengi sana kutokana na kushindwa kabisa kuogelea. Sasa walikuwa wamebaki watu wanne, yani Salome pamoja na wale wavuvi watatu, na wote walikuwa katika kashikashi kubwa sana ya kuweza kuokoa maisha yao. Kiukweli hali hiyo ilipelekea kumtisha sana Salome. Salome alijikuta akiogopa na yeye akihisi kwamba tayari muda wa kuweza kupoteza maisha ulikuwa umefika. Alikuwa tayari ameshamshuhudia mtu mwingine akizama mbele ya macho yake. Wakati huo bado upepo ulikuwa unazidi kuvuma na hakukuwa na dalili yoyote ya watu kuweza kuja kuwaokoa pale. Aliamini kabisa kwamba mwisho maisha yake ulikuwa umefika. Hakuna mvuvi ambaye ataingia baharini kwa muda huo kutokana kwamba hakukuwa na samaki kutokana na upepo mkali ambao ulikuwa unaendelea katika bahari hiyo. Hivyo kama ni msaada, labda waweze kupata msaada kutoka katika meli ambayo ingeweza kukatiza hapo karibu yao. Wakati huo bado ilikuwa ndiyo kwanza saa 10 alasiri. Bado bahari ilikuwa imechafuka kweli kweli na Salome alikuwa ndani yake. Basi mwanafamilia wa Simulizi Arena, niseme kwa leo tuweze kuishia hapa katika sehemu hii ya 24 ya simulizi hii ya Salome. Wewe unahisi ni kitu gani ambacho kitaendelea katika simulizi hii? Nini ambacho kitamkuta Salome hapo baharini pamoja na hao wavuvi ambao walionekana kumsaidia Salome, lakini hali imekuwa mbaya sana? Vipi kwa kijana Emanueli? Ataweza kupotezwa maisha yake baada tu ya kuweza kupinduliwa kwa kesi ambayo ilikuwa inamuhusu Mr. Jackson? Vipi kwa upande wa Penina pamoja na mama yake ambaye ni mke wa Afisa David na kijana Michael ambaye kiukweli ameonyesha kabisa kuwashtukia baada ya kuweza kuwaona? Nini ambacho kitaendelea katika simulizi hii? Basi niseme asanteni sana kwa kuweza kunisikiliza kuanzia mwanzo wa kipande hiki mpaka mwisho wa sehemu hii ya 24. Niseme bye bye na siku njema. Usiache kusubscribe channel yetu hii ya Simulizi Arena kwa ajili ya kupata simulizi zetu nyingi ambazo zinaendelea hapa katika channel yetu hii ya Simulizi Arena. Bye bye. Naitwa Victor Dismas kutokea hapa Simulizi Arena.